Pamoja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu.
Yes, ni kutokea katika kanisa la Mchungaji Emmanuel Masanja.
Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi.
Kama unavyoona tayari ni kikosi ndugu jamaa na marafiki kwa hapa kwa ajili ya tukio kubwa hili la harusi. Ni mchekeshaji ambaye mara nyingi amekuwa akigusa mioyo ya Watanzania wengi, lakini siku leo kumwapokea Kristo Yesu Mwokozi akiwa anafunga ndoa.
Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu.
Hiyo ni ibada ikiendelea na maombi makubwa matakatifu yakiendelea kufanyika. Rani Hilari, Bongo5 TV.
Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Feel Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawa sawa. Kanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante.
Kushuhudia hata ndoa za wajukuu zako katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Lakini pia niwashukuru marafiki zangu wote, shukuru kakaangu Tin White kwa kuweza na bosi wangu Pili na wote marafiki zangu wasanii kwa ujumla, siwezi kuwataja moja moja, nawapenda sana. Mungu awabariki. Na tamani pia wote marafiki zangu muokoke ili tuwe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Sina mengi, nawapenda sana.
Amen.
Tini uokoke kwa jina la Yesu.
Haleluya. Karibu bibi harusi. Angalau wasalimie watu wa Mungu. Kuna watu hawaamini kama bibi harusi anaongeaga, wasalimie tu wasikie sauti mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria hapa kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Sina mengi zaidi ya kuongea, ila pia naomba Mungu azidi kuwalinda na awabariki sana.
Wapi makofi kwa bibi harusi? Haleluya. Lakini mwanangu Jacob amesema mama yuko. Mama, karibu hata utusalimie. Tunajisikia vizuri kwamba uko katikati yetu. Haleluya. Makofi kwa mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama anasema mimi natoa haki tu mwanangu, sitaki mambo ya kuongea, nimefurahi. Umeniheshimisha. Ni jambo la heshima hili kwa wazazi. Kwa vijana ambao mjaoa, ndio mnawanyima wazazi furaha ya namna hii. Amen. Asante. Naomba nimkaribishe bosi wake Pili, kama unalo neno la kusema kwa niaba ya familia kubwa ya Kitimtimu. Where is Pili? Sawa. Anashughulikia vitu vingine, lakini yuko Tini atawakilisha kwa niaba ya familia nzima ya Kitimtimu.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyoona hayo ni machozi yakiwa anayatoa Ringo, na ni ishara kubwa kwamba ni mama yake huyu ambaye ameweza kutambulishwa pale na Mchungaji Masanja
Karibu sana mwinjilisti mtarajiwa.
Bwana asifiwe.
aweze kufika kwa ajili ya kuweza kutoa. Lakini unaona tena kuna mwingine huyu naye
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
anazungumza.
Kwanza nina furaha sana kwa lile ambalo tumelikusudia limetimia.
Karibu.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Na tuwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii ya ndoa ya ndugu yangu Ringo, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Kitimtimu na kamati ya wachekeshaji ambayo tulifanya kwa ajili ya uhamasishaji mpaka hili linatimia. Kwa wale wote waliotuchangia tunasema asante, na ndugu zangu waandishi wa habari, najua tutazungumza mengi kwa tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru sana, asante sana mchungaji, asante wote na wote waliokuwa huko wanatuangalia na washukuru.
Amen.
Mimi nitatoa asante leo mpaka mwisho. Shukrani.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu.
Yes, Ni kutokea katika kanisa la Mchungaji Emmanuel Masanja, na kama unavyoona tayari ni ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa katika kusherehekea na kushuhudia tukio hili la ibada ya ndoa takatifu ya mchekeshaji huyu mkubwa.
Haleluya. Na baada ya hapa niwakaribisha sana kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kwenye kanisa hili. Jumapili tuna ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana.
Mimi ni Brian Hilary na hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 jioni mpaka saa 12.
Tunakusogezea kila aina ya update zetu kwa kanisani, lakini pia mchana pia tutakusogezea,
Tunafuraha kwamba mpo na sisi mahali hapa.
lakini pia usiku tutakusogezea updates mbalimbali kuhusiana na swala hili kubwa.
Waandishi wa habari, karibuni sana, tunawapenda, lakini muoe. Wengi waandishi wa habari hamjaoa, so angalau mmekanyaga mahali hapa, Mungu awape neema ya kuoa. Sawa sawa, waandishi wa habari. Na wengine waandishi wa habari mmekuwa mkitumia mic zenu kutongozea kwa kigezo cha wewe ni mwanahabari na haumuoi huyo mtu. Mmekanyaga leo mahali hapa, Mungu atakupa mke katika jina la Yesu. So ninawapenda, karibuni tena Free Church. Mungu wangu awabariki. Tafadhali Pastor Mwakabana anaweza kuja kuahirisha ibada hii. Wakati huo huo Shemasi kiongozi atakuja kusimamia ratiba ya kuwaruhusu maharusi. Mungu awabariki sana.